Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Leo tutaangalia mada moja inayosema, je, sinagogi ni msikiti? Watu wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba sinagogi ni sawa kabisa na msikiti. Na hivyo baadhi ya watu husema ya kwamba kwa kuwa Yesu alikuwa akiingia kwenye masinagogi, basi Yesu alikuwa akiingia msikitini, na hivyo kwa kuwa msikitini wanaingia Waislamu, basi Yesu ni Muislamu. Leo tutatoa utata wa masuala haya yote kuhusiana na sinagogi pamoja na msikiti. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Sinagogi pia hujulikana kama Shul, ni sehemu maalum ambayo Wayahudi walikuwa wakitumia kuabudia. Jumba hilo pia la kuabudia lilikuwa linatambulika kwa jina la hekalu. Lakini ndani ya jumba la sinagogi palikuwa pana vyumba mbalimbali, ikiwemo chumba kwa ajili ya ibada, lakini pia hata mafunzo ya kidini ya Kiyahudi. Yesu alivyozaliwa duniani alikuta tayari Wayahudi wakiwa na utaratibu wao wa ibada. Yesu akupinga utaratibu wao, na ndio maana Yesu naye alikuwa akiingia katika sinagogi. Sinagogi ni jumba la Wayahudi kuabudia. Jina au neno sinagogi limetajwa sio chini ya mara 68 ndani ya Biblia Takatifu. Biblia inatambua sinagogi kama nyumba ya kuabudia Wayahudi. Hebu tuangalie baadhi ya vifungu vichache. Kitabu cha Matendo ya Mitume 14:1 inasema, ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena, kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Kumbe Biblia inatambua kwamba sinagogi ni jengo la kuabudia la Wayahudi. Matendo ya Mitume 17:17 inasema, basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Lakini pia tutambue ya kwamba sinagogi halikuwa na alama ya mwezi na nyota kama ilivyo misikiti ya Waislamu. Lakini pia mimbari ya sinagogi haikutazama Al-Kaaba kama ilivyokuwa misikiti ya Waislamu. Msikiti wa kuabudia Waislamu hutambulika pia kwa jina la masjidi, lakini sinagogi halijawahi kuitwa masjidi hata siku moja. Kwenye misikiti hupigwa adhana, lakini kwenye masinagogi ya Kiyahudi hawakuwahi kupiga adhana. Masinagogi yalikuwepo tangu enzi za manabii wa kale mpaka Yesu Kristo na kuendelea. Wayahudi walikuwa wakiabudu ndani ya masinagogi yao siku ya Jumamosi. Marko 1:21 inasema, wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Yesu aliingia katika sinagogi siku ya Sabato. Siku hii ya Sabato ya Kiyahudi ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ni tofauti na misikitini ambapo ibada hufanyika siku ya Ijumaa. Kifupi, sinagogi la Wayahudi ni tofauti kabisa na msikiti. Na Yesu hakuwahi kuwa Muislamu kwa sababu mafundisho ya Yesu ni tofauti kabisa na mafundisho ya Kiislamu. Mfano, mafundisho ya Yesu yalitaka watu wabatizwe. Ukisoma Mathayo 28:19 inasema, Yesu anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Matekelezo ya ubatizo hayafanyiki misikitini. Kama Yesu alikuwa Muislamu, basi Waislamu wangefata maagizo yake.